Mvua kubwa iliyonyesha kwa zaidi ya saa 3 hii leo jijini hapa, licha ya kusababisha uharibifu na upotevu wa mali za wafanyabiashara katika soko la Mlangommoja wilayani Nyamagana. Pia athari za mvua hizo zimesababisha huduma za usafiri na usafirishaji kupitia barabara ya Musoma kipande cha Nata-Mabatini kusimama kwa muda. Ufinyu wa matundu ya daraja uliochangiwa na mlundikano wa taka ngumu chini ya daraja hilo sanjari na lundo la mchanga vimesababisha maji yenye kasi kufurika juu ya njia hiyo kiasi cha kufikia kina cha juu ya magoti kwa mtu anayetembea usawa wa barabara hiyo. Mvua hiyo iliyonyesha kuanzia saa 6 mchana hadi saa 9 alasiri ni mwendelezo wa mvua za El Nino zinazoendelea kushuhudiwa katika kipindi hiki.
Mimi naitwa Eliudi Rugambwa, mfanyabiashara wapo Mlangommoja. Kama unavyoona maji yashaanza kuingia ndani hapa, kwa hiyo tunajitahidi kuokoa mali kadiri iwezavyo. Lakini ndo kama hivyo, yani maji yamejaa kutoka huko, yani yashaanza kuvunja hizi kuta, yani anaingia ndani. Tumejitahidi kuokoa mali ila imeshindikana. Tunaomba msaada wa serikali hapa. Mama Samia tuangalie katika hili. Kila mvua ikinyesha maji yanajaa yanapita mlangoni.
Kwa majina naitwa Anthony Samson. Nipo katika shirika daraja ya Mwanza hapa. Jamani, naomba Mama Samia tuweze kutuangalia daraja, mweze kutujengea daraja nyingine ambayo tunapitishwa juu. Kwa sababu tukiangalia huko wengine tunapoteza mali zetu huko, watu wanakuta tunapoteza kabisa, watu wanaburuzu vitu vinatolewa manyumbani, vinaburuzwa na maji. Nimeangalia hapa nguzo zimevunjwa, vitu madiaba, masufuria yanapita hapa. Naomba muweze kutuangalia katika hili mama.
Taarifa kutoka maeneo mengine zimeeleza wafanyabiashara na wamiliki wa maduka katika mitaa ya Liberty na Uhuru nako hawajaachwa salama baada ya mafuriko hayo kusomba bidhaa zao zilizopangwa nje ikiwemo mapipa, madumu, samani za ndani, huku maboksi yenye bidhaa mbalimbali yakionekana kusombwa na maji hayo yanayopita Mto Mirongo unaomwaga maji yake ndani ya Ziwa Victoria.
Naam, asante sana hapo studio, kutoka studio zetu za 93.7 Jembe FM, Albert G.SENGO pamoja na Kivumbi. Bila shaka mnanipata vyema moja kwa moja hapa ninazungumza nikiwa barabara ya Uhuru hapa, na ni katika daraja la Masai, wengine wanasema ni daraja la Wakoma, lakini kubwa zaidi tunafahamu kwamba leo mvua zimenyesha kwa ukubwa, lakini katika kunyesha huku ni kwamba kuna athari ambazo zimejitokeza, watu wamepoteza vitu vyao, lakini wengine mpaka sasa hivi shughuli zimesimama kwa sababu tu ya kile ambacho kimeendelea. Na tunafahamu kwamba hata katika baadhi ya maeneo Mkuyuni, Mabatini pia kuna athari ambazo zimejitokeza, lakini kwa sababu mimi nimepata nafasi ya kufika katika eneo hili, natamani usikilize tu baadhi ya wale ambao wameshuhudia toka mvua zilipoanza kunyesha, lakini baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kusombwa na maji pia wenyewe waeleze kiundani juu ya kile ambacho kimetokea. Habari yako?
Salama dada.
Kwa majina unaitwa nani, kwa niaba ya yule ambaye anakusikiliza hivi sasa?
Mimi naitwa Alfred Sobe Masiloli, lakini alimaarufu kama Polisi Mara.
Hebu tueleze hali ya mvua leo, nini ambacho kimetokea, kwa sababu tunaona kama shughuli zimesimama, watu ni wengi. Kwa ufupi, nini kimetokea?
Kilichotokea ni mafuriko kama unavyoyaona, mvua imenyesha kwa muda mrefu na bado hatujakaa sawa, ndio kama unavyoona hali yenyewe, mafuriko yamejitokea kwa wakati na mafuriko haya yamechukua muda mrefu hapa Kanoni daraja la Wakoma, lakini pia haya mafuriko sio ya siku moja, na maana ya mafuriko unakuta yanajitokeza kwa wakati kwa kipindi hiki yanakuwa yanajitokeza hapa Kanoni, yanakuwa yanajirudia. Kwa mfano kama leo hapa kwa mwezi wa 11 mwishoni kuja mwezi wa 12 yajitokeza mafuriko ya namna hii, na leo pia yamejitokeza mafuriko ya namna hii.
Ni athari zipi pengine kwa haraka haraka ambazo zimetokea? Je, kuna vitu vimepotea kwa namna moja ama nyingine, ama wewe ni mfanyabiashara maeneo hayo umeathirika pengine?
Mimi ni dereva wa gari, mimi ni mkazi wa Bunda, ila dereva wa gari ya Mfalme wa Amani. Athari zimetupata kama unavyoona, gari zote zimeingiliwa na maji, na pia ukienda kuona upande wako wa kushoto hizo gari zote tatu ziko kule zimeingiliwa na maji mpaka injini zote zifunguliwe na sisi zimwagwe ili gari ziweze kuwaka.
Na pengine sasa mnadhani nini kifanyike ili hata pale mvua zinaponyesha msipate athari kama hizi?
Serikali inatambua, serikali inajua daraja hii iko chini sana, ndio tutakiwa daraja hii ibomolewe, inyanyuliwe juu, maana mtu unakuwa ni mdogo, maji yanavyokuwa na mvua inavyokuwa inanyesha, hii daraja inakuwa ndogo, maji yanakuwa yanapita juu. Kwa hiyo inachotakiwa serikali ituangalie kwa upande wa pili, daraja inatakiwa ibomolewe Ijengwe tu daraja kubwa ili maji yawe yanapita kwa uhuru, maana mtu unakuwa ni mdogo na daraja inakuwa imefinya sana mto.
Kwa hiyo shughuli kiufupi zimesimama.
Shughuli zimesimama, na shughuli hizi zilivyosimama, hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari, hata kama ulikuwa haupo kwenye tukio, lakini unavyofika tu sehemu unaona shughuli zimesimama kama unavyoona.
Aha. Wito wako sasa ni upi pengine kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, serikali haiwezi kuja kunisaidia nyumbani kwangu, ila nitakisaidie umma. Kwanza unavyoona mpaka sasa hivi hiyo barabara imekatwa baada ya mvua kunyesha kubwa, hiyo barabara imeshakatwa na maana tena gari hataweza kupita. Wito wa serikali ije tu iboreshe hii daraja ili maisha yaendelee.
Okay, shukran sana.
Asante.
Lakini wakati huo tuko na kaka mwingine hapa, bila shaka na yeye atueleze pengine ni mkazi wa maeneo haya na nini ambacho kimetokea. Habari?
Salama, mambo.
Poa, uko vizuri?
Niko poa kiasi, niko poa kiasi kutokana na changamoto ya mafuriko haya.
Ongeza
Kila siku inatupa hasara kubwa mno.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Haya ndio kijiwe chetu tunachofanyia kazi hapa.
Umeathirika kwa namna gani pengine leo?
Leo imetuathiri na tuna gari zetu mbili huku. Mafuriko ya kwanza yaliingia kwenye gari. Tukafunga gari zile engine, tukamaliza. Leo tena amekuja ametukuta na gari moja ilikuwa bado hata haijatumika, ndio imetoka kufungwa engine. Na hiyo nyingine ilikuwa ishafungwa engine, imeenda tip moja na imerudia lile lile tukio lile lile. Yaani tunapata ni hasara kubwa mno.
Hili ndo eneo husika ambalo siku zote mmekuwa mkifanyia shughuli zenu, kwa maana magari yanapaki hapa au ni leo tu?
Ni kila siku tunafanya shughuli zetu hapa, tunapakilia mizigo hapa ya kwenda Sengerema, Nyehunge, Geita, tunapakilia hapa.
Leo mvua imetokea, mafuriko tunaona yameingia hadi kwenye nyumba za watu. Mnadhani mnachokihitaji ni nini zaidi ili kuepusha haya mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea na kusababisha changamoto kama iliyojitokeza leo?
Kikubwa tunachokiona kwamba ni daraja liliko chini, midomo ya daraja ni midogo, maji yanapita kwa shida. Yakiwa mengi ndio yanapita juu, yanakuja. Lakini tuseme hata daraja likiongeza kama daraja hata likitengenezwa likainuliwa juu, kama mafuriko yapo yapo tu yatakuja vile vile tu.
Kwa hiyo nini kifanyike kwa mtazamo wako wewe kama mtu ambaye umezoea maeneo haya na unapafahamu vizuri?
Kikubwa hapa sisi tunachoomba serikali tuangalie, itujengee hili daraja, labda adha hapa inaweza ikapungua kidogo.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Wakati huo msikilizaji unayetusikiliza kupitia 93.7 Jembe FM, hivi ninavyozungumza ni kwamba Sengo pamoja na Kivumbi ni kwamba shughuli zimesimama. Shughuli zimesimama kwa sababu ya changamoto tu ambazo zimejitokeza, na kubwa zaidi ni mafuriko, na wanadai kwamba daraja liko chini na wanachotamani ni kuona kwamba pengine inafanyika namna ili kuepusha ya mafuriko ambayo yamekuwa yakisababisha changamoto. Lakini wakati huo kuna mkaka pia yuko hapa, anaweza akazungumza kwa uzuri. Kaka, habari?
Salama dada, habari ya saizi?
Nzuri, naona una viatu, una kila kitu.
Yaani dada, nimefanya uokozi hapo wa mama ntilie walikuwa wanaenda na maji ndugu yangu. Kisa miundombinu ya daraja. Magari yetu yanakunywa maji, tunatengeneza kwa gharama kubwa kisa daraja, mafuriko mpaka ndani, wateja wanahama. Tusaidieni jamani.
Mafuriko ya namna hii yamekuwa yakijitokeza au ni leo tu kutokana na ukubwa wa mvua ambayo imenyesha?
Sio kubwa wa mvua, ni mara kwa mara. Mwezi wa 12 yamejitokeza, yakaingia mpaka ndani, yakaathiri vitu. Na leo pia yamejitokeza, yameathiri vitu. Baadhi ya vitu vingine vimeenda vya mama ntilie.
Na mlishachukua hatua gani kama imekuwa ikijitokeza mara kwa mara?
Hatua labda kwa viongozi waga wanakuja mara kwa mara wanafuatilia ili swala liendelee kufanyiwa kazi, labda ufikishe habari hiyo.
Licha ya ubovu wa miundombinu, eneo la Mabatini hukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara kutokana na ujenzi holela uliobana kingo za Mto Mirongo. Mto Mirongo unaopita katikati ya jiji la Mwanza ukikusanya maji yake kutoka wilaya za Nyamagana, Ilemela, Misungwi na Magu umekuwa na historia ya kufurika mara kwa mara mvua zinyeshapo. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.